Moyo wako utoe dhabihu yako ya sifa. Oh.
Yes. Hallelujah. Punga mikono yako miwili hewani namna hii. Twende namna hii, punga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Piga makofi kwa Yesu. Hakika yeye ni mwema. Yeye anatupenda, anatujali, anatuthamini. Hallelujah. Yes, Jesus. Nani kama wewe? Inua mikono yako juu. Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Hallelujah. Nani kama wewe? Yes. Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama wewe? Mwambie nani kama wewe? Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Ma Yesu,
Yesu Mwokozi,
Yesu, Mfalme mkuu.
Mfalme mkuu, takatifu.
Mwambie wewe ni mfalme. Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Yeye aliyekupa afya njema. Yeye ndiye mfalme mkuu. Yeah.
Rokaboshenterebo. Rekanterebo. Rabo. Rakantariaba. Rendariaba kuriaba. Randariaba.
Hallelujah. Yeye ni mfalme mkuu, mfalme wa utukufu.
Rokaboshenterebo.
Yeye ni mwamba imara.
Rendariaba sakamaraba.
Yeye ni maisha yetu.
Rekenterebo.
Yeye ni uzuri wetu.
Rendariaba.
Hayupo kama yeye, na wala hatakuwako.
Rakantariaba. Rekeboshenterebo.
Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Anastahili heshima, anastahili kuabudiwa.
Rakantariaba. Rakantariaba. Rakaboseterebo. Rakaboseterebo. Rakabaraba. Rakaboseterebo. Kandariaba sakam. Kandariaba kariaba. Kandariaba. Rakantariaba. Rakaboseterebo. Endariaba kariaba. Rakamaraba. Rakamaraba. Rakamara, Rakamaraba, Rakamara, Rakamaraba. Rondariaba, Kuriaba, Rakaraba. Rokantariaba. Rakamashantariaba. Rendariaba, Kuriaba. Rakantariaba. Randariaba, Seketereba. Rondariaba, Kuriaba. Rondariaba, Sakantariaba.
Mwite Yesu. Hallelujah. Mwite Yesu. Kila atakayelitia
Nyosha mikono yako miwili juu. Yuko mahali hapa, anaitwa Roho wa uweza, anaitwa Roho wa nguvu, anaitwa Roho wa neno, anaitwa Roho wa miujiza. Nyosha mikono yako kama unaweza, fumbua kinywa chako, sema maneno ya shukrani. Randori ya makuriaba. Unaweza ukaimba hata katika lugha. Nyondari ya basaka, randori ya bakuriaba, randori ya babosaka, rakantariaba, randori ya basika, rakantariaba. Fumbua kinywa chako. Rakantariaba sika, rakamaraba, randori ya bakuriaba, rakamashetereba, randori ya bakuriaba, randori ya basika maraba, randori ya ba, randori ya bakuriaba, randori rokamaraba, randori ya ba. Nyosha mikono yako miwili juu, kila mtu asimame. Simama, nyosha mikono yako miwili juu. Hallelujah. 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 Sing hallelujah. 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 Fungua kinywa chako, imba haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Kila mtu na aimbe. Hallelujah. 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 Akabasataraba. Kandariabakuri. Hallelujah. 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 Vyombo na vinyamaze kimya. Kila mtu anyoshe mikono yake miwili juu. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Macho yako, inua mikono yako miwili juu. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa katikati yetu. Yeye ni Mungu mkuu, ni Mungu wa uweza, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa maajabu. Yuko mahali hapa. Randoria makuria borama rakantariaba endoria makuriaba randoria makuria.
Oriabakasandara babo Oriamanderebe kansina Yekendere kambo kasa Yakanda na ramayando rababo Uriababo saka Rikando na rimakasanda. Kama waweza kuimba katika roho, kama waweza kunena kwa lugha, kama waweza kumwadhimisha Mungu kwa lugha unayoijua au kwa ndimi za rohoni, fanya hivyo. Liko wimbi la Roho wa Bwana linapita, uko upepo wa Roho wa Bwana unavuma. Rikando na rimayanda rimandoria babosa rebekosinda yekende na remekunda rababu. Mlioko kwenye microphone, nena kwa lugha through over the microphone. Rikando na rimayanda remendo riarabakosinda ribabosa kata riarababu uriamanda na ramayanda rimando na rimakasanda remendo riarababu ayebe kosanda na ramayanda remende rebekansena remendo riarababu uriabakasanda yekonano ramakunda yekensenterebeka urababosa kata rababosa yekendo na rimayanda oriababo rakata rikaposaka yekende na remeinda yekende na remeyanda intaria rabakosinda rimando na rimakasanda rimando rababo oriabakasanda. Nyosha mikono yako miwili juu, mshukuru Mungu kwa wema wake kwa ajili ya mwezi uliopita. Mshukuru Mungu kwa wema wake kwa wiki hii iliyopita. Halafu mshukuru Mungu kwa juma hili la semina, kongamano la Pasaka, na kwamba tayari mtumishi wa Mungu yuko ndani ya nyumba. Hebu mshukuru Mungu. Express your gratitude from within your heart. Zionyeshe shukrani zako kwa maneno ya kinywa chako na kwa hisia za moyo wako. Mwambie Mungu asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa ukuu wako. Rabosa kata rikapoka sanda. Oh Jesus. Jesus. Rikataria bakasanta. Wana wa Mungu, endelea kunyosha mikono yako miwili juu. Ninaona katika roho, wala si mbali, kwamba chemichemi za uzima is a giant, is full of thousands, glorious saints, full of power and God's glory. Si mbali Bwana anatuonyesha hautakuwa hivi ulivyo.
ChemiChemi za Uzima unakuwa jitu kubwa, na wewe mwanachemichemi hautakuwa maskini. Utakuwa mwenye nguvu katika jamii yako, hata kwa fedha, hata kwa nguvu za Mungu, hata kwa uweza na neema ya Bwana. Bwana anakuinua, Bwana anakuinua na uona wema wake. Hatutapungukiwa kama kanisa, hatutapungukiwa kifamilia, hatutapungukiwa mmoja mmoja. Naiona neema yake Mungu inanyesha juu ya maisha yako kama mvua. Maisha yako yanapewa utukufu. Unaondolewa kwenye ukame, unaingizwa kwenye utele. Neema ya Bwana iko juu yako. Neema ya Bwana iko juu yako. Neema ya Bwana iko juu yako, na upendeleo wa aliye juu uko pamoja na wewe. Rabosa rekota rabakosinda anzemembo gazaga rigadoria rabakosinda kariabakasanda rikataria rababo andarabakamailabo rakataria rabakosinda. Hautakuwa na unachokihitaji, kwa maana Bwana atakujilia, naye atakuja na vyote unavyovihitaji. Asanteni praise and worship, mefanya kazi njema. Nyosha mikono yako miwili juu, naomba usimame mtu wa Mungu. Semina yetu imeshaanza, kongamano letu limeshaanza tayari. Tumekuwa na ibada nzuri sana, ibada ya kwanza. Juma hili usikose hata ibada moja, kwa maana Mungu ana kusudi na wewe. Hakutakuwa na mambo ya kawaida. Bwana atafanya usiyoyatarajia. Bwana atajibu uliokuwa umechelewa kupokea. Bwana atatenda yaliyokuwa yameshindikana, kwa maana yeye huja kwa namna ajuayo yeye. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umemtuma nalo mtumishi wako. Naomba mafuta mabichi juu yake, umtumie kama chombo mara nyingine tena katikati yetu. Wiki hii nzima Baba iwe ya baraka. Wiki hii nzima Baba iwe ya mguso wako. Tunakushukuru, tunakutukuza katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Wakati huu sasa utakuwa unapiga makofi, mikono yako ikiwa juu, wakati namleta mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Wale ambao hamfahamu, anaitwa Tony Ninga Ngwatha, ndiye tuliyekuwa tunamtangaza redioni kwenye vipeperushi. Na uwe tayari. Naomba uwe tangazo zaidi kwa watu wengine, na kwa huduma yeye ni nabii, na kwa huduma yeye ni mtume pia. Utapokea na Mungu atafanya. Fungua moyo wako, kwa sababu mimi mchungaji wako namwamini. Mungu akubariki sana. You are welcome, man of God.
Amen. Wapi makofi mazuri, vigelegele. Tupo kwenye wiki ambayo ni nzuri, ambayo ndio wiki ambayo tunasherehekea Pasaka. Pasaka maana yake ni wakati Yesu alikufa na akafufuka msalabani. Makaburi ya manabii wengine wote, kaburi zao zinajulikana, ila kaburi la Yesu liko tupu, maana Yesu yuko hai. Sasa kwa heshima kubwa, kwa sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo, hebu piga tu makofi yako juu. Piga makofi mazuri jamani, makofi mengi kwa Bwana wetu Yesu. Amen, amen. Alafu tazama mwenzako mwambie I love you for free. Tafuta watu wawili, watu watatu tu, salimia mtu. Tuendelee na uwepo wa Bwana. Salimia mtu mwambie I love you for free.
Amen. Sikujua 2025 utapendeza hivi. Umependeza sana 2025. God bless you. You can now sit on the head of your enemies. Kalia kichwa cha adui yako. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa, na hiyo ndio jambo la maana kuliko mambo mengine yote. Nimshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo amenikirimia na pia kwa wokovu ambao amenipatia. Nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya the set man of this ministry, even the man of God, Apostle Prophet Bishop Emmanuel, pamoja na First Lady. Mungu awabariki sana. Hebu tuwapige tu makofi, tupige wazazi wetu makofi mazuri. Vitu vingine tusivichukue ni vitu vya kawaida. Siku hizi ni ngumu sana kupata mtu watumishi wa Mungu ambao wanakuelekeza kwenye uwepo wa Mungu. It's not easy katika kizazi chetu hichi. Pia nimshukuru Mungu kwa sababu ya wachungaji wote wasaidizi pamoja na viongozi mbalimbali. Mungu awabariki sana. Nimesafiri jana nikafika salama, namshukuru Mungu. Na kwa hiyo tutakuwa na semina yetu, na ninaamini semina hii haitakuwa kama zile zingine. Yeah. Pia ninaamini watu watafunguliwa, maana Bwana aliniita kwa sababu ya kufungua. Ninaamini watu watainuliwa, na ninajua bila shaka uwepo wa Mungu utaendelea kuongezeka siku baada ya nyingine. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 21, I mean 11, kuanzia ule Kumbukumbu la Torati 11 kuanzia mstari wa 23.
Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 23. Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi.
Baba Mungu, ninaomba ukalibariki neno lako. Mtumwa wako Baba, ninakwenda kulitamka na kulitangaza neno lako katika kusanyiko hili. Baba, ninaomba ukaondoe moyo wa mawe, ukaweke moyo wa nyama. Neno lako likaandikike na kalamu ya Roho Mtakatifu katika mioyo ya watu. Acha midomo yangu ikawe kama kalamu ya mwandishi stadi, midomo yangu ikajaa mafuta ya neema, na Roho Mtakatifu ukajitukuze na kujidhihirisha. Ukafatane na neno lako kwa ishara, miujiza na maajabu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Na watu tuseme amen. Rudia hilo andiko tena.
Mstari wa 23. Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi.
Bwana atayafukuza mataifa makubwa kuliko nyinyi. Katika kongamano hili kuna vitu ambavyo Bwana anakwenda kuvifukuza katika maisha yako. Tuko kwenye kongamano ambalo ni la nguvu ama upako usiozuilika. Hebu sema upako usiozuilika. Sema upako usiozuilika. Yeah, unstoppable anointing. Yani upako usiozuilika. Nguvu za Mungu zitakuja juu yako katika njia ambayo huwezi ukaizuia. Sema amen. Kutakuwa na neema isiyozuilika. Wiki hii tarajia vitu vya ajabu sana. Tarajia Mungu akutembelee katika njia isiyokuwa ya kawaida. Sema amen. Sema tena amen. Tarajia Mungu atembee katika njia isiyokuwa ya kawaida. Unstoppable anointing. Unstoppable anointing.
Hiyo ndio itakuwa ni kazi ambayo itakuwa inafanyika wiki hii. Watu wengine watalowana sana katika anointing, katika njia ambayo haujawahi kuhisi kamwe. Haleluya. Tulikuwa na mkutano mahali fulani kwa Wamasai, kanisa ambayo kidogo waamini sana utembezi wa Roho Mtakatifu. Sasa kabla sijahubiri pale, kwanza niliwekwa kwenye kiofisi, nikapatiwa kwanza ni kama msomo vile, nikaambiwa hapa usiwekee watu mikono, wewe ni kijana mdogo. So nilikuwa mdogo bado. Wakaniambia na cha pili, tupatie maandiko utakayohubiri na usitoke nje ya maandiko. Sasa nikashangaa, nikaona nimeona sasa kitu kipya. Nikamwambia nitahubiri Genesis na Revelation hapa katikati pote, mwanzo na mwisho, hapa katikati ndio nitahubiri. Basi wakaniambia sawa. Kasimama kwa madhabahu. Tayari unajisikia ni kama umeshawekewa vizuizi, kwa sababu tayari umeshaambiwa usiwekee mikono, usiombee watu, usifanye nini. Sasa injili ni nini basi? Na ni kanisa la kiroho, lakini ni zile yale makanisa ambayo wana vitu vyao. Sasa niliposimama kuhubiri, kilichotokea tu wakati nimesimama, nikasoma andiko kwamba mahali popote Yesu alikwenda alitenda mema, akiwaponya na kuwafungua watu. Wakati nimesoma andiko, nguvu za Mungu zilianza kutembea kanisani. Sijahubiri, nimeambia watu wasimame tusome andiko, nikajisikia nisome hilo andiko. Wakati nimesoma, nguvu za Mungu zikaanza kutembea kanisani. Na kitu cha ajabu, maana wazee wa ile kanisa walikuwa wanakaa madhabahuni huku juu. Ilianza na wazee. Imeanza na wazee, imeenda kule kanisani. Sasa nakumbuka mzee mmoja amekimbia dirishani kupanda dirisha ili akimbie. Ile amekimbia dirishani, na mimi unajua sasa nilikuwa kijana, kwa hivyo pia nilikuwa na kautoto fulani na nilikuwa nafurahia sana nikiona hivyo. Ile niliona amepanda, nikamwambia touch. Amedondoka, amerudi, anajaribu kimbia tena, nikamwacha kwanza apande. Ile anapanda touch, anadondoka, anarudi, anapanda touch. Sasa hiyo ndio ilikuwa raha yangu hiyo. Sasa ibadani nguvu za Mungu zikaanza kutembea. Mchungaji akakuja akanishika akaniambia, waekee mikono. Nikamwambia na mimi Roho ameshawaekea. Mimi sitawabandikia mikono, Roho ameshafanya nini? Ameshabandika. Lakini nataka tu niongee kile ambacho ni vizuri kutarajia. So nguvu za Mungu zikawa zimetembea kwenye ile ibada. Mimi nasikia ongea Kiingereza, mimi akili inaniambia huko kuna wasomi. Maana walikuwa wanamsifu Mungu na Kiingereza, Father we glorify you, we give you praise, nini na nini, na ni Wamasai kabisa. Tukamaliza ibada, tukaenda manyumbani. Wakati tunaenda, kumbe ile anointing iliendelea kwenda nao nyumbani. Watu wanatembea barabarani, wanafikiri wanaongea Kimasai, kumbe wanaongea Kiingereza. Hero, hero, hero. Wanaongea English. Sasa ikaleta nani kwenye kamtaa kale. Wamama wamefika nyumbani, wanaongelesha Kimasai, wanajibu kwa Kiingereza. Sasa kale kamji kakawa na mwamko. Anaitwa Mungu, akiamua kufanya anafanya. Hahitaji ruhusa ya mtu. Sema amen. Akiamua kufanya anafanya ya kwake. Sasa kumbe walikuwa wale wajasoma na wajui Kiingereza, lakini Roho wa Bwana amewapatia kitu ambacho ni sio cha kawaida. Sasa the following day ibada ilikuwa ianze jioni saa 10, saa 10 ilikuwa ianze jioni saa 10. Mimi asubuhi nimeamka tu nimejiandaa vizuri, nilikuwa nasoma Biblia, naona mchungaji amekuja na wazee. Nikajua hapa kimeumana sasa. Nikashindwa nimefanya ni maana vile wanakuja hivi mbio mbio unyo unyo. Nikashangaa, wakaniambia Tony njoo. Hebu jiandae haraka haraka. Nikauliza kwa nini? Nikajiandaa mimi nikajua basi narudisho zangu Kenya. Ile nimejiandaa ndio sasa wakaniambia hebu sikiliza. Semina yetu haitaanza jioni, tunaenda kuendelea nayo sasa hivi. Nauliza kwa nini? Wanaambia watu wamejaa kanisani. Ile uliomba jana watu waliongea Kiingereza na waliendelea nacho, na sasa kanisani kumejaa watu wananena kwa lugha, wengine wananena Kiingereza. Sisi hatujui tufanyeje, njoo uendelee na semina yako. Hivyo ndio Mungu alifanya. Hapa Bwana atafanya. Nasema Bwana atafanya. Hebu sema upako usiozuilika. Sema upako usiozuilika. Hebu tuendelee na maandiko yetu nisije nikakuwa excited. Aha.
Mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu.
Kila mahali mtakapo kanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Wakati umetiwa mafuta, ukikanyaga mahali unatawala. Say amen. Kuanzia leo na kuendelea, mahali popote utakapokanyaga, hata kama kuna wachawi, kuna vigangula, vitahama. Maana kuna mtu kaingia, kuna mashini kaingia. Huwezi ukalinganisha nguvu ya TANESCO na nguvu ya betri ya simu. Kuna watu wanabeba neema. Tuendelee.
Tokea hilo jangwa na Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Hebu sema mipaka yangu inaondoka. Sema mipaka ya kiroho inaondoka. Sitakuwa na mipaka tena. Wapendwa, kuna nguvu unahitaji ili uweze kuvunja mipaka. There is an anointing. Kuna upako ukipokea mipaka inavunjika yenyewe. Kuna vitu ulikuwa huwezi kuvifanya, baada ya kupata upako huu utavifanya kwa wepesi. Kuna vitu ulikuwa huwezi kuvipata kwa haraka, baada ya upako huu utavipata kwa wepesi. Tuendelee na scripture.
Mstari wa 25. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia.
Hapana mtu, rudia hapo, hapo pananipa raha.
Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Hebu nyosha mkono juu, sema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yangu. Sema kwa nguvu na mamlaka, hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yangu. Sema yeyote ambaye amekuwa ananizuia hatanizuia tena. Baada ya upako huu ninatangaza sizuiliki. Mafanikio yangu hayazuiliki, neema yangu haizuiliki, biashara haizuiliki, kazi zangu hazizuiliki. Sema sizuiliki, sizuiliki. Hapata kuwa na mtu. Hey, hapata kuwa na mtu. Yaani ukifanya biashara hapata kuwa na mtu. Yaani maana yake mtu akijaribu anahesabiwa hayupo. Maana unayo neema ambayo inasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Kama ni wakati wako wa promotion, na hata watu waenda wakae chini vikao waseme tumeamua hatapata promotion, Biblia inasema hivi, hapata kuwa na mtu. Sema amen. Hapa kuna watu mmekuwa mkizuiliwa na watu. Yaani ungekuwa mbali kimaisha, ungekuwa umepenya, ungekuwa ulishafanikiwa, lakini kuna watu wamekuwa wakisimama na wakihakikisha hautaendelea. Biblia inasema hapatakuwa na mtu. Wapendwa, Yesu alikufa na akafufuka. Walifikiri ndio wamemaliza, walifikiri amekufa ya kwake yamekwisha, kumbe ndio anainuka tena. Kumbe hapo ndio walikosea. Wakati walimuua wakamzika, walikosea. Maana mbegu ikiingia katika udongo haibaki peke yake, inazaa zingine nyingi. Sema amen. Nataka niseme hivi, kuanzia leo kuna mafuta yanaenda kushuka juu yako ambayo hautazuilika. Wapendwa, katika dunia tunayoishi sasa, watu wameingia deep ndani ya shetani. Watu wanafanya uchawi, watu wanafanya uganga, watu wanaroga mpaka makanisa. Nakwambia ukweli, mpaka makanisa yanarogwa. Kuna kanisa moja tulienda, tuliitwa na mchungaji wa lile kanisa. Kanisa wamejenga kanisa kubwa nzuri, lakini lile kanisa lilianza kupungua tu. Watu wanaisha, unakuta yani watu walikuwa wanaondoka na umati mkubwa. Yani unapata Jumapili moja inafika, unakuta watu kama 20 wameondoka kanisani. Jumapili nyingine watu kama 50 wameondoka kanisani. Ikafika mahali yule mama mwenye lile kanisa na mume wake wakaanza kuumwa. Wanaumwa ugonjwa ambao hawajui. Wakaumwa, kanisa likafungwa kabisa. Kanisa wakaeka vifuli mlangoni. Kanisa limefungwa. Basi ikawa imeendelea, yule mama kwa neema ya Mungu na mume wake wakapona. Kupona, wanarudi kanisani, wanajaribu mpaka crusade. Yaani wakitoka nje mkutano wa nje watu wanafurika.
Kanisani wanaambia jamani mje kanisani. Kanisani ikifika Jumapili wakawe na mume wake na mtoto wao. Wanaimba, wanaangaliana wapi? Mpaka inabidi unatoka nje kuangalia hivi. Hakuna hata kamoja. Wanatoka nje wanafanya mkutano mkubwa. Watu wanaokoka, wanaleta wahubiri, watu wanaokoka kule nje. Kanisani hakuna hata mtu anakuja hata mmoja. Sasa walikuwa na mzee mmoja wa kanisa ambaye na ule mzee alikuwa ni wale Wakristo wakuja kanisani kwa kubipu. Unajua kuna Wakristo huja kanisani kama kwa kubipu vile. Utamuona hii Jumapili tena atahakikisha amesalimia bishop ili bishop aone alikuwepo. Atakimbia Jumapili zingine kama 20. Unamuona tena mwisho wa mwaka. Alafu kuna wale wengine wa msosi. Wale ni maandiko. Yesu alisema wengine wamenifuata kwa sababu ya chakula. Utamuona tu wakati wa sherehe. Kama hamna sherehe huyu mtu kanisani utamuona. Sasa naye alikuwa na mzee kama huyo. Mzee ametokea mara moja, mzee amekuja akamwambia, "Ai, sasa mimi naona hata na mimi nipatie tu ruhusa nitafute kanisa lingine nikasali, manake hapa inaonekana kama Mungu ametukataa." Basi tukaitwa kwenda kuomba kwenye lile kanisa. Tunaenda kuomba, kumbe ni watu walikuwa wamefunga kanisa. Kumbe hiyo ni uchawi ulitendeka. Uchawi ulitendeka wakafunga kanisa. Wapendwa, kuna makanisa yanatembea na nguvu na kuna makanisa yanatembea na story. Hapa ni nguvu zinafanya kazi. Ili alifungwa, aliweze likafungwa na mtu. Tunasema hapata kuwa na mtu atakaye kuzuia kuanzia leo. Ili usizuilike, kuna upako unahitaji. Kuna neema unahitaji katika maisha. Katika hii dunia usipokuwa na upako ule utafunga biashara. Mambo yako yote utakuwa unafunga. Lakini baada ya anointing hii tunasema hakuna biashara nyingine inafungwa. Hakuna kingine kitaharibika tena. Sema amen. Anasema utisho wake utaenda mbele zako. Utisho wa Mungu utaenda mbele zako. Biblia inasema vizuri, utisho wa Mungu utaenda mbele zako. Wapendwa, hapata kuwa na mtu. Nasema tena, hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele zako. Nyosha mkono wako juu, sema hapata kuwa na mtu. Hapata kuwa na mtu. Hata waungane watu 100, hapata kuwa na mtu. Hata waungane 20, hapata kuwa na mtu. Sema amen. Tunaenda kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 kushuka chini. Leo ninaweka msingi ili tujue semina yetu inakwendaje. Waefeso 1:17. Hapata kuwa na mtu. Waefeso 1:17 inasema hivi:
Efeso 1:17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ufunuo ya kumjua yeye. Wapendwa, ili utembee na nguvu isiyozuilika, lazima kwanza umjue Kristo. Lazima ndani mwako uwe na ile neema ya Mungu, uweze kumjua Mungu vizuri. Sema amen. Yaani ukuwe mtu ambaye ana ufunuo. Kwanza kabisa unamjua Kristo, alafu cha pili unajijua wewe ni nani. Maana usipojijua wewe ni nani ndani ya Kristo, utakuwa unapigwa siku zote. Utakuwa Mkristo dhaifu. Lakini ukijijua wewe ni nani ndani ya Kristo, hata wakati unatembea huna wasiwasi, unajijua wewe ni nani ndani ya Kristo. Hata wakikuwekea irizi unapiga teke na maisha yanaendelea. Sijui tunaelewana hapa? Sijui tunaelewana hapa? Mwingine alitumia ujumbe. Kuna hizi ujumbe hizi watu wanatuma hizi za hawa watu conman. Hawa majambazi wanatumia watu ujumbe kwenye simu. Akatumia ujumbe Kenya sasa kulikuwa na masuala ya Mungiki. Walikuwa wanakata watu vichwa. Kuna kikundi fulani cha ugaidi ambacho kile kikundi kilikuwa hatari na kilikuwa kimeibuka wakati wa siasa. Ilikuwa ya kwamba ukipata tu ujumbe wao wanakuambia tunakujia kichwa chako. Na walikuwa kweli wanachinja watu. Jamaa wakati alipata ujumbe, ni mtoto wangu wa kiroho ameokoka, amejazwa roho wa Mungu. Wakati alipata ujumbe akaambiwa tunakujia kichwa chako. Yeye akajua hii hata sio Mungiki wametuma, hawa ni majambazi. Akawauliza, alafu sasa wakamwambia atume pesa ya Kenya shilingi 10,000. 10,000 ya Kenya. Akawauliza alafu namba ya kutuma, wakamwambia ya kutuma tuko kwenye hiyo namba. Alafu baadaye sasa wakawa wamemsumbua. Wakamwambia ujue tunakujia kichwa chako. Na akawaandikia akawauliza, hebu niambieni mnakikujia vipi? Mnataka mkujie kama kina nywele ama ni kinyoe kwanza?
Ni mtu ambaye anajielewa. Mtu akikwambia utaniona, nitakuroga, mwambie nina macho ya kuona. Mwambie sihitaji nikuone, nimeshamuona Bwana Yesu. Sema amina. Ninamjua aliyeniita. Wakati unamjua aliyekuita, unaufunua wewe ni nani. Maana mtoto wangu alitaka kujua vizuri, ananiangalia. Juzi kabla sijaja palikuwa na mjadala pale nyumbani kwangu. Niko na watoto wawili ambao wako pale nyumbani sasa hivi, Prosper na Precious. Kidogo ni kama wamekaribiana sana. Kwa hivyo mara nyingi huwa hata yani wanaishi ni kama mapacha vile. Yani isipokuwa tu ni neema ya Mungu angezaliwa mwaka mmoja. Lakini Mungu ingilia tu kati. Haleluya. Hiyo ni habari ya Mungu. Tulikuwa tumekaa sana bila mtoto. Wa kwanza Wisdom alikuja, Wisdom hakuwa na shida. Lakini baada ya hapo huyu mwingine wa pili, si tulitaka waje wamefuatana. Mwaka wa kwanza hatuoni matokeo. Mwaka wa pili faili. Mwaka wa tatu F. Mwaka wa nne hamna chochote. Wakati ilikaribia mwaka wa tano ndio Bwana akanipa ufunuo nifanye nini. Wakati ambapo nilifanya kile Bwana alinipa ufunuo, ndio huyu Prosper akawa mama amekaa akaanza kujisikia sikia hali fulani fulani hivi, kwenda kwa hospitali akaambiwa ana ujauzito. Na wamama mlio hapa, wakati una ujauzito ndio wakati wako wa kula unavyovitaka. Hapo ndio mahali unaangalia mume wako. Kama mume wako hela ya chips hatoi. Unajua kuna wanaume wengine wanakaa kininja ninja. Unamwambia jamani, hela ya ada sina, hela ya nini sina. Mwisho wa siku anakuwa kama John Cena. Sasa ukiona mume wako ni mbairi, maana ulijichagulia mwenyewe. Lazima na wewe uwe na hesabu. Wakati umebeba ujauzito ndio wakati unashika hivi tumbo, mtoto anataka chips. Oh jamani, hani mtoto anataka pizza, hataki matembele, anataka pizza. Hapo ndio unaona mwanaume pizza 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 pizza, mtoto anataka pizza. Alafu wamama watu wanaangalia, anacheka tu mwanaume huyu. Alafu kuna harufu mtoto hataki. Sijui mtoto hataki harufu gani, mtoto hataki kitu fulani, lakini mimi sijaona mimba hata moja imekataa pesa. Hiyo bado ninaisubiri. Eti unapatiwa pesa 10,000, unaambiwa chukua nyekundu, mtoto hataki hiyo. Mtoto amekataa. Ai. Kwa hiyo lazima ujijue wewe ni nani ndani ya Kristo. Sema amen. Ukijijua wewe ni nani hautapigwa. Maandiko yanasema watu wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Sema amina. Kwa hiyo lazima umjue Mungu wako aliyekuita, alikufa na akafufuka. Na hizo nguvu zinafanya kazi ndani yako. Hebu sema nina upako. Sema nina upako. Sema nina neema ya kimungu. Asubuhi nimwambia, nilikuwa nafanya siku moja mkutano Moshi. Kati nafanya ule mkutano, tulikuwa tumekakunja kale kamji, watu wanafunguliwa, watu wanaokoka, watu wanapona. Jioni ikafika, wale mashamanzi wakaja pale, wakaniletea barua imeandikwa. Barua imeandikwa ati kutoka chama cha wachawi wa mji huu. Wameniandikia barua, barua imeandikwa kwa to. Ninaambiwa eti nitoke katika ule mji chini ya masaa 24. Ala, barua imeandikwa na lugha zingine zinasomeka, zingine wameandika wakirudi nyuma, wameandika sijui ni Kichina, sijui ni Kiarabu, sijui ni nini waliandika. Alafu barua yenyewe ni chafu. Utafikiri walichukua karatasi hii imezeeka. Hiyo barua hata sijui waliandika lini. Alafu imeandikwa pale, wameweka alama za damu, wameseal na damu, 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 damu kila mahali. Sasa wakati mashemazi wako pale, naona wanahangaika. Nauliza ni nini? Wananiambia hapa kuna barua. Nikachukua ile barua nikaisoma. Nikamwambia ni tu. Nikauliza nyinyi mnaona tufanyeje? Wanasema sasa naona usiku wa leo tufunge, tuwe na mkesha, tuombe, tufunge. Nikamwambia mimi nijinyime chakula kwa sababu ya pepo. Wapendwa, siku utasikia panya kamuua tembo, ati panya kamkanyaga tembo, tembo kafa. Hiyo siku ndio ndovu. Usikie panya alimuua ndovu, itaandikwa kwenye vyombo vya habari. Lakini ukisikia ndovu kamuua panya, haiandikwi popote. Ndovu hata akitembea tu, akidownload pupu ya ndovu, mavi ya ndovu yakimwangukia panya, yamemuua. Yamekafunika, kamezikwa hai. Jielewe ni nani ndani ya Kristo.
Unayo nguvu ya ajabu ndani ya Kristo. Nasema unayo nguvu ya ajabu ndani ya Kristo. Wapendwa, simba hata kama ni mtoto akinguruma paka anakimbia. Hauwezi ukamwona paka anamkimbiza simba hata kama simba ni mtoto. Sema amen. So watoto wangu wako pale nyumbani wana discuss. Wanaambia, nasikia tu wakiongea, sisi hatujachukua sana kwa mom, sisi tumechukua sana kwa dad. Alafu sasa Precious ametoa vidole vyake, anaviangalia. Vidole vyangu kuna vile vinakaa vinafanana vya baba yangu. Anasema unaona hata vidole vyangu ni vya dad. Sasa manake wanaangalia, wanajua wanafanana nani. Na wewe kioo chako ni Mungu aliyekuita. Kioo chako ni neno la Bwana. Unajiangalia kwenye kioo unasema shetani haniwezi. Hata kama wamepanga mipango yao, mipango itasambaratika. Maandiko yanasema hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele zangu. Uzuiliki kwa jina la Yesu. Nasema tena, uzuiliki kwa jina la Yesu. Kwa hivyo simba hata kama ni kadogo bado ni simba. Sema amen. Ndio maana nikasema asubuhi, unaona hata juzi Simba vile walifanya mtu, Simba wa Tanzania, Simba tu, nani wa mpira, Simba tu. Uliona vile walifanya mtu juzi, na ni Simba tu. Hata kama mimi ni wa Yanga jamani, walifanya kitu juzi, lakini pamoja ni Simba, kuna mahali hawakujielewa. Kuna mahali hawakujielewa, walikimbia Yanga. Okay, tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Hebu sema Simba. Hatuongelei mpira by the way, tunaongelea Simba wa Yuda. Unajua tunaweza akasema Simba, unasikia mwingine amesema Simba, kumbe ndani anamaanisha wana Simba. Tupo. Simaanishi wana Simba, namaanisha Simba ambao ni sisi, ambao ni Simba wa kabila la Yuda. Sisi ambao tunatoka kwenye hilo kabila, kabila la Yuda. Hata kama tunatembea tunaonekana watu wa kawaida, lakini ndani sisi ni Simba. Say amen. Hebu sema mimi ni Simba. Sema tena mimi ni Simba. Sikiliza ili ujue wewe ni nani ndani ya Kristo. So ile barua nikaichukua. Maana nilikuwa nimekula vizuri. Nilikuwa nimefanya clearing and forwarding. Kwa hivyo tumbo lilikuwa limekaa katika mkao mzuri, sio mkao wa kutarajia. Ushaingia kwenye daladala, alafu mtu amempakata mtoto, mtoto amelala. Umetoa chipsi ule, alafu unaona anamwamsha mtoto. Baba, amka tule chipsi. Baba, anti mzuri ana chipsi. Sasa maanake chips zako ndio zinapangiwa hapo. So ile barua nikaichukua, nikaenda nayo chooni, nikaitumia kama tishu. Nimerudi wananiuliza wapi barua tuiombe, na maamuliza gani? Hiyo tayari uko. The following day tulikamata wachawi. Jielewe wewe ni nani ndani ya Kristo. Punga mkono, sema mimi nina upako. Sema ninayo neema. Tuendelee na andiko letu, nikupatie vipointi vichache. Hatuzuiliki.
Mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Yeah. Endelea.
Mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio,
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminie,
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
uliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Endelea.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Anasema wakati Yesu anakufa pale msalabani, wakati ambapo anafufuka, zile nguvu zilizomfufua Yesu toka kaburini zinafanya kazi ndani yetu. Sema amen. Yaani maana yake Biblia inasema Yesu aliinuliwa juu sana, alikuwa juu sana, far above, juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya sultani, juu ya wachawi wote. Yesu aliinuliwa juu nini? Sana. Wapendwa, Yesu yeye ni kichwa, na anasema sisi ni mwili wake, na anasema vitu vyote vimetishwa chini ya miguu yake. Ina maana kanisa, vitu vyote vimewekwa chini ya kanisa. Kanisa liko juu ya mamlaka, kanisa liko juu ya nguvu, kanisa liko juu ya usultani. Tazama mwenzako, mwambie niko juu sana. Sema niko juu sana.
So nataka niseme tuna upako usiozuilika. Hata wakisema utaingia mahali, jiamini, jiambie nitaingia by fire by force. Nitafanikiwa by fire by force. 2025, mahali wazazi wako waliishia, hautaishia hapo. Kilichokuzuia mwaka jana hakitakuzuia na mwaka huu. Ninasema miezi michache iliyosalia, neema ya Bwana itakuwa juu yako. Utafanya mambo ya ajabu, utafanya mambo makubwa. Kama ni wewe sema amina. Sema amina. So asubuhi ya leo, hebu tuanze tu na moja. Hebu sema upako wa kuongezeka. Anointing for increase. Sema anointing for increase. Jirudie, sema upako wa kuongezeka. Wapendwa, ili uongezeke katika maisha kuna upako unauhitaji. Katika ya maisha kuna vitu viwili. Either unaweza kuwa unaongezeka ama unapungua. Unatakiwa usipungue, unatakiwa uongezeke. Na kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anatamani kuongezeka. Sema amen. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anatamani kusalia sehemu moja. Hakuna mwanadamu. Kama sasa hivi kwa mfano, angalia hizi michezo hizi za betting. Mtu anaambiwa ukileta 10,000 utapata milioni. Utakuta kabisa mtu ameenda anaweka 10,000 ili apate milioni. Maana kila mwanadamu anatamani kuongezeka. Sema nitaongezeka kwa jina la Yesu. Sema nitaongezeka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna upako maalum kwa sababu ya kukufanya uongezeke kimaisha. Sema amen. Na kama uongezeki, pia kuna upako wa upande wa pili wa kufanya mtu apungue. Yaani unapata vitu unanyang'anywa. Kwa mfano unapata biashara, umechukua mkopo mahali na kuambia biashara inaanza vizuri, ile biashara inakuja unanyang'anywa. Yaani katika mikono yako unanyang'anywa vitu, vitu vyako unanyang'anywa. Yaani mafanikio yako unanyang'anywa. Lakini kuna mkono ambao kuna neema ikiingia juu yako, badala ifilisike, inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Na hiyo itakuwa posho lako katika jina la Yesu. Sema nitaongezeka katika jina la Yesu. Sema nitaendelea kuongezeka. Tazama mwenzako mwambie nitaendelea kuongezeka. So mara nyingi Biblia, kama vile tumesoma kwenye Biblia ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kukuzuia. Maana yake lazima tupambane na maroho yote ambayo inasababisha tusiongezeke kimaisha, tusiongezeke hata katika anointing. Ni nini hicho ambacho kinasababisha huwezi kuongezeka? Unakuta mtu aliokoka miaka 20, zile tu lugha alikuwa ananena 20 ni hizo hizo mpaka leo. Wapendwa, hata mtoto mdogo akizaliwa, si anaanza na baba, inafika mahali mama, inafika mahali Tony. Ama wako hakusema Tony? Ya, inafika mahali mtoto anasema Tony, anaongezeka. Maana yake hata kiroho unatakiwa kuongezeka. Wengine nao wameokoka lakini hawajawahi kunena kwa lugha. Kama umeokoka na hujawahi kunena kwa lugha, sometimes hebu angalia. Kama wakati uliokoka ulikuwa ukiona watu wakinena kwa lugha unawacheka. Unasema wanafanya upuzi, upuzi. Tubu hiyo kwanza, utajazwa Roho Mtakatifu. Sijui naongea na wana wa Mungu. Hebu sema upako wa kuongezeka. Mungu anataka uongezeke. 2025 wapendwa, hatutapungua, tutaongezeka kiuchumi, kiafya, yaani kila mahali ni kuongezeka. Sema amen. Kama mtoto alikuwa anavuta mkia, anaongezeka, anaanza kwenda namba za mbele. Sema amina mtu mmoja. Kuna upako wa kuongezeka. Hebu tuangalie watu walikuwa na upako huko kwenye Biblia. Tuangalie kile kitabu cha Genesis chapter 30 verse 22. Mwanzo 30 mstari 22. Genesis 30:22. Yeah.
Mwanzo 30 mstari wa 22. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Nataka nitabiri asubuhi ya leo, kama kuna tumbo lolote limefungwa, kama kuna uchumi wowote umefungwa, kama kuna mtu yeyote umefungwa mahali, nasema leo Mungu akukumbuke, afungue tumbo lako, afungue uchumi wako, afungue maisha yako. Leo ni siku ambayo Bwana anakukumbuka. Say amen. Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akukumbuke wewe. Akukumbuke. Tuendelee.
Akapata Mimba akamzaa mwana akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Akapata mimba, alikumbukwa, akapata mimba. Akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Wapendwa, nataka nitabiri juu yako asubuhi ya leo, mchana wa leo, ya kwamba Bwana akuondolee aibu. Kama kuna jambo lolote ambalo linasababisha aibu kwenye maisha yako, linanena aibu kwenye maisha yako, aibu ya kiuchumi, aibu ya maisha, aibu ya ndoa, nasema Bwana akuondolee aibu. Nyosha mkono juu, sema Bwana niondolee aibu yangu. Sema Bwana niondolee aibu yangu. Chochote kinachohitaji kufunguliwa, aibu yako iondoke. Ninamsihi Bwana kwenye madhabahu akifungue, aibu yako iondoke. Chochote kinachohitaji kufunguliwa, aibu yako iondoke. Ninamsihi Bwana mchana wa leo kifunguliwe, aibu yako iondoke. Hautaibika. Nasema hautaibika. Wanaosubiri waibike wapige makofi, wamechelewa. Hautaaibika. Utasema kama Recho, Bwana ameiondoa aibu yangu. Bwana ameiondoa aibu yangu. Madhabahu haya yanaondoa aibu ya mtu leo. Aha, tuendelee.
Akamwita jina lake Yusufu akisema, Bwana aniongezee mwana mwingine. Yakobo akabariki.
Panatosha. Yule mtoto aliyezaliwa, maana alikuwa mama alikuwa tasa, na kuna kitu kilikuwa kimefungiwa. Imagine Yusufu alikuwa tumbo limefungwa asizaliwe. Unajua kuna vitu vingi vimefungwa visizaliwe, maana ni vitu vinatakiwa vikusaidie. Chochote ambacho kimefungwa kisizaliwe na kinatakiwa kikusaidie, ninatangaza kizaliwe. Tunafungua hayo matumbo kwenye ulimwengu wa roho, tunafungua hiyo account kwenye ulimwengu wa roho, tunafungua hizo baraka kwenye ulimwengu wa roho, tunazifungua. So Biblia inasema akamwita yule mtoto jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongeze mwana mwingine. Jina Yusufu linamaanisha maongezeko, linamaanisha increase. Kwa hivyo the name Joseph linamaanisha maongezeko, linamaanisha increase. Sema amen. Wapendwa, ili uongezeke unahitaji upako wa unstoppable anointing, unahitaji upako usiozuilika, lakini pia vile vile unahitaji mahusiano. Kuna maongezeko ambayo huja kwa sababu ya mahusiano. Kuna mtu anaweza akaja kwenye maisha yako ukaongezeka, na kuna mtu anaweza kuja kwenye maisha yako badala ya kuongezeka unapungua. Yaani huyu ni mtu ambaye amebeba roho za hasara. Yaani kila wakati maisha yako ni hasara. Hata mtoto wako anaweza ingiwa na hiyo roho, hata mke wako, hata mume wako. Kutoka ingie kwa maisha yako kuna kitu tu akiende vizuri. Huyu mtoto kila wakati ni hasara. Unampeleka hii shule, amechoma shule, anafukuzwa. Unampeleka huku kapiga mwalimu, unampeleka huku kaiba bodaboda. Yaani kila wakati wewe pesa yako ni kulipa hasara. Hiyo roho ya hasara tunaikataa leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasema hebu jitathmini, ujiangalie. Jiulize, tangu nioe maisha yangu yanaongezeka, yanapungua? Tangu huyo mtu aje kwa maisha yangu, tangu niingie kwenye nyumba fulani, ni nini kinaendelea katika maisha yangu? Kuna mtu anaweza ingia katika maisha yako akakuletea hasara. Unamtuma, jamani, umenunua TV kubwa, unamtuma aende na aifate na nani na taksi, na umempatia mpaka ile ya taksi. Yeye anafika mjini anajiona mjanja, anachukua toyo, TV inabebwa, TV ya milioni 6 inabebwa na buku. Alafu jamaa ambaye amebeba amenyoa kiduku. TV ndio huyo ameenda kupiga kona, jamaa chini, TV screen imevunjika. Zingine ni roho tu za hasara. Kuna watu wakiingia kwenye maisha yako badala uongezeke wanakupungua. Hata kanisani kuna watu kama hao. Hata kanisani unaweza ukapata kuna wapinzani kanisani. Do you know kuna wengine hata kanisani anaweza akawa hataki kuona ukibarikiwa, lakini si hapa. Kuna baadhi ya makanisa umekaa unaenda kubarikiwa kabisa, watu wanakufunga. Maandiko yanasema hapatakuwa na mtu atakayekuzuia. Sometimes hata inawezekana ni ndugu yako, hata inawezekana ni kanisani kabisa, umekaa na shosti, mnaitana shosti, mwaya, sijui nini, mnaitana hayo majina, lakini anaangalia, unamwambia ninaolewa, anakwambia sawa, anaenda wanashikana mikono, wanaomba usiolewe. Hii ndio maroho tutapigana nayo wiki hii. Mimi nimeitwa kufungua. Hakuna cha huruma wiki hii.
Wakupiga tunapiga. Nasema wakumpiga tunampiga. Wiki ile tunasema shetani kaingia choo cha kike wakati yeye ni mwanaume. Sema amen. Kwa hivyo sikiliza, Yusufu wakati amezaliwa akaitwa jina lake Yusufu, ambalo linamaanisha maongezeko. Yusufu akaanza kupata ndoto. Zile ndoto ambazo alianza kuota, ndugu zake wakaanza kumchukia. Tuko katika Genesis chapter 39. Genesis 39 verse, kuanzia verse 1. Yusufu ndugu zake hawakujua amebeba neema ya mafanikio, wakamuuza. Walianza kumuonea, wakamuuza. Tuendelee.
Mwanzo 39 mstari wa kwanza.
Yeah.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko.
Kwa hiyo unaona Yusufu ndugu zake walimrusha kwenye shimo wakamwacha, wakamtupa, au wengine wakamchukua wakamuuza. Kwa hivyo Yusufu ameuzwa. Na kumbuka Yusufu ana mafuta ya maongezeko. Yaani huyu ni mtu ambaye amebeba neema. Unajua unaweza kuwa umekaa na mtu hapo haujui amebeba mafuta gani. Ndio maana huwa ninasema katika maisha, heshimu watu wote. Nasema heshimu watu wote. Usiangalie hali ya mtu leo ukamdharau. Unaweza nidharau leo na mimi ndio nina jibu lako kesho. Sema amen. Ukijiona umefanikiwa, acha kuona wengine ambao hawajafanikiwa ni kama hawana bidii. Wana bidii kama yako. Haleluya. Haleluya. Akaenda Yusufu ameuzwa. Muota ndoto ameuzwa. Tuendelee.
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hapo ndio pananipa raha. Uwepo wa Bwana ukawa pamoja na Yusufu. Wapendwa, katika maisha tunahitaji kutunza uwepo wa Bwana. We need to maintain and grow in the presence of the Lord. Uwepo wa Mungu. Hebu sema uwepo wa Mungu. Kuna kitu ukipoteza, umepoteza vitu vyote. Ukipoteza pesa utapata ingine. Ukipoteza uwepo wa Mungu. Oh. Yusufu Bwana alikuwa pamoja naye. Alafu wakati Mungu alikuwa pamoja naye nini kilitokea?
naye akastawi.
Yusufu wakati Mungu alikuwa pamoja naye alifanya nini? Akastawi. Wapendwa, ninatabiri ukastawi. Nasema ustawi. Nasema ustawi. Nyosha mkono juu, sema stawi. 2025 ustawi kupita kawaida. Uwe ni mwaka wa kwako. Yaani ustawi kustawi. Hey. Aha.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Ameuzwa mahali ameuzwa, anastawi mahali ameuzwa. Yaani ameuzwa kwa Potifa, anastawi huko. Hey. Huyu jamaa ana upako wa ongezeko. Hata umweke wapi anaongezeka tu. Tuendelee.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye,
Bwana wake akaona ya kwamba mtu huyu kuna kitu cha tofauti. There is something about this boy. Kuna kitu kuhusu dada huyu. Unajua kuna mtu unaweza angalia ukasema huyu mtu kuna kitu about him. Si wa kawaida. Kuna kitu, kuna kitu. Hebu uliza mwenzako, watu wanakuonaje? Ndugu zake hawakuona hicho kitu. Imagine Potifa ndio anaona, wa Misri ndio wanaona. Wakaanza kuona Yusufu, kuna kitu, kuna kitu kuhusu huyu kijana. There is something about this boy. Ana uwepo wa Bwana. Kuna kitu kuhusu kijana huyu sikielewi, lakini cha kwanza ninauona uwepo wa Bwana. Akitumwa aende anunue vocha, anarudisha change. Wakristo wengi kuwatuma hata vocha si waaminifu. Umemtuma na 10,000 akuletea vocha ya kama ya buku ama 6,000, akirudi mpaka umuitishe change, anakuambia vocha ndio hii, change inabaki mfukoni. Mpaka sasa leo utamuuliza na change? Oh, nilikuwa nimesahau. Tuendelee.
na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Na ya kuwa, yani huyu jamaa ameona, huyu akida ama huyu Potifa ameona kwamba Yusufu ana uwepo wa Bwana na Bwana anafanikisha mambo yote ambayo yako chini ya mikono yake. Hebu sema mambo yote yaliyo chini yake yanafanikiwa. Sema kwa nguvu, mambo yote yaliyo chini yake yanafanikiwa. Hebu irudia hiyo statement kwa Kiswahili, inanipa raha Kiswahili hicho.
Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Na ya kuwa Bwana Anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Imagine mtu wa nje ndio anaona, ndugu zake hawakuona, wengine hawakuona, lakini mtu wa nje anaona. Wapendwa, kuna kitu umebeba. Nasema kuna kitu umekibeba, kuna neema umebeba. Sema amen. Ati na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu, kumbuka wakati alizaliwa aliitwa Yusufu kumaanisha ongezeko. Ameenda pale wakagundua, akienda akiweka mikono kwenye mayai ya kuku, kama mayai ni 10, zinaguliwa vifaranga 20. Akigusa kama ni ng'ombe, ng'ombe wanazaa mapacha. Chochote ambacho anagusa kinafanikiwa. Leo ninaombea maisha ya mtu. Bwana akupe neema ya mafanikio. Bwana akupe neema ya maongezeko. Chochote utakachokigusa kiongezeke kuanzia leo. Sema amen. So huyu Yusufu, hii nyumba ya huyu Potifa haikuwa inafanikiwa. Wakati Yusufu aliingia kwenye ile nyumba, nyumba ikaanza kufanikiwa. Sasa nisikilize kwa makini. Katika maisha kuna mtu anaweza ingia katika maisha yako, katika nyumba yako. Hiyo nyumba ilikuwa ifanikiwi. Kutoka huyu mtu aingie kwenye hiyo nyumba, imeanza kufanikiwa. Kuna watu wamebeba neema ya mafanikio. Kuna mtu ukimfukuza kwa maisha yako, umefukuza mafanikio. Sometimes hata inawezekana ni house girl ameingia kwa nyumba yako. Hiyo nyumba mlikuwa mpaka mnakula kwa shida. Kutoka aingie, hiyo nyumba imeanza kufanikiwa. Sema amen. Sometimes inawezekana hata ni dada yako, tangu aingie nyumbani mwako, kutoka aingie katika hiyo nyumba, hiyo nyumba imeanza kufanikiwa. Wapendwa, sometimes kuna mtu Mungu anaweza leta katika maisha yako, na kutoka huyu mtu aingie kwenye maisha yako, unaanza kufanikiwa tu. Sijui kuna watu naongea nao. Kuna mtu anaweza ingia kwenye maisha yako, kutoka ingie unaanza kufanikiwa. Wapendwa, kutoka ujiunge na madhabahu haya, maana ya madhabahu yamebeba mafanikio. Angalia jinsi Bwana ameanza kukufanikisha. Wakati unatoka unagundua, ai, uje uko na mtu ametoka kwenye madhabahu amefilisika ghafla. Shida ni nini? Amedisconnect. Ameacha kufuata neema. Kuna neema unaifuata unaongezeka. Nitarudia. Kuna neema unafuata unaongezeka. Narudia tena, kuna neema unafuata unaongezeka. Sema amen. Kuna madhabahu unajiunganisha nayo, ile neema ukianza kuifuata unaongezeka. Na kufuata neema haimaanishi tu kuhudhuria ibada peke yake, no. Kuna kuhudhuria ibada na kuna kuweka moyo wako kwenye madhabahu. Maana usipoweka kitu kwenye madhabahu, hata kama umekuja ibadani, hiyo madhabahu ikusaidii wewe. Halo, mwingine siku moja tumeomba naye vizuri tu, amefanikiwa. Kuna kitu alikuwa anahitaji Mungu amtendee. Mungu amemtendea akiwa amefanikiwa na amepata hela nyingi. Alafu siku moja nimeenda kwake, akanitolea ushuhuda. Akaniambia, Pastor, kile uliomba, oh, Mungu amenifanyia, na baada ya Mungu kunifanyia pastor amepata hela nyingi. Akaniambia, unajua ile sehemu ya 10 kuna mhubiri wanahubiri kwenye TV ni wa Nigeria. Nilituma ile sadaka yangu huko. Mimi ndo nimeomba. Lakini sadaka inatumwa wapi? Nigeria. Kuna watu mko hapa. Okay, naona sasa nimeanza kuingia lugha yako. Kuna watu mko hapa, sababu hauongezeki, maongezeko yako yalikata, uchumi wako ulikata, ulibarikiwa na haya madhabahu, ukachukua mali ya madhabahu hii ukarusha kwingine. Kama sio wizi ni nini? Kuna madhabahu inakuinua. Kama unataka kuendelea na hiyo neema, unajiunganisha na hiyo madhabahu. Si unabarikiwa hapa, alafu unaanza kunitafuta Pastor Tony nikiwa Kenya. Yaani kabisa umebarikiwa na hiyo madhabahu. Unaweza kunipigia simu, Pastor Tony, oh, unajua hiyo kazi nilipata, nataka niwe sasa ninakutumia fungu la 10. Na kuna wahubiri wengine vichwa vyao pia sio vizuri. Mimi ukiniambia unatumia fungu la 10, nitakwambia rudisha kwa madhabahu yako, maana sitaki laana kwa huduma yangu. Mjanielewa? Mbona mmenyamaza hivyo? Nauliza, mbona mko kimya? Hebu gusa tu mwenzako kipepsi, muulize mbona ukimya? Muulize sadaka zako unatumanga wapi? Wengine tangu waokoke katika hii madhabahu, tangu waokoke na amepata kazi, hakuna siku utamwona na kikumi cha Bwana kwa madhabahu. You will never see. Maana hajatambua. Unaona, huyu mtu alitambua kwamba Yusufu akifanya chochote kinafanikiwa, kinafanikiwa. Alitambua. Usipotambua mafuta ambayo mtu amebeba, ambao watumishi wa Mungu wamebeba, usipoyatambua hayakubariki. Sema amen. Endelea na hiyo scripture, tumalizie hapa.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Angalia muda wangu huko. Wakati huyu Potifa ama huyu jamaa aliona Yusufu akigusa kuku wanafanikiwa, akigusa ng'ombe wanaongezeka, akachukua vitu vyote vya nyumba yake akamwambia Yusufu, visimamie sasa, maana aligundua chochote akikigusa kinafanikiwa. Akamwambia Yusufu, chukua yote sasa, shughulikia yote, simamia yote. Wakati Yusufu alianza kusimamia yote, ile nyumba ikaanza kufanikiwa sana, ikaanza kufanikiwa sana. Na achilia mafuta ya maongezeko juu yako. Kuanzia leo Mungu aanze kukuongeza. Nasema kuanzia leo Mungu aanze kukuongeza kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sometimes ukiangalia Yusufu hakuwa anafanana na hizo baraka. Hakuwa anafanana kama ni mtu anaweza saidia ile nyumba. Alikuwa yeye kwanza ni mtumwa, lakini kumbe amebeba mafuta ya ongezeko. Kuna kijana alikuwa kanisani kwetu. Huyu kijana wakati ambapo alikuja alikuwa amepigika. Alafu kila wakati alikuwa akija tu kwangu nikimwona, alikuwa anaweza kuja na ndoto 20. Anakuja, pastor, nataka nikuone. Ah, niko sawa. Niko hapa nimesimama. Anaanza, kuna ndoto nimeota, ataelezea elezea. Akiwa anaelezea hiyo atasahau hiyo, aniambia na kuna ingine pia nilikuwa nimeota, aingize ingine, aingize ingine. Mwisho wa siku nimebaki ni gani sasa? Sasa nilikuwa kila nikimwona najua ni ndoto ingine. Ni ndoto ingine. Siku moja kuna kitu kilitokea tu mahali walikorofishana na mtu. Huyu mtu akaja akaniambia, pastor, fukuza huyu. Fukuza huyu kijana kanisani. Sasa na nikafikiria, na ni kweli huyu anafaa atoke kanisani huyu. Lakini mimi wasifanye kitu bila kuomba. Nikaenda kuomba, Mungu akaniambia huyo ni mtoto wangu, muache. Nikamwacha. Kwanza nilipata Google, magugu na nini ziache. Nikajua Mungu anasema nisimguse. Akabaki kanisani. Na yule ananiambia nifukuze kanisani, huyu analetanga watu kanisani. Jumapili ikifika utaona amekuja na watu 6, watu 5, aji peke yake. Yule ananiambia fukuza, anakuja amesimama peke yake. Unajua kuna watu wanakuambia fukuza watu kanisani na wameleta wangapi? Fulani mimi simpendi. Kama umpendi, ukimkuta mbinguni utahama. Maana kuna watu unasikia mtu anasema mimi nimetoka chemichemi kwa sababu fulani simpendi, ndio amefanya nitoke chemichemi. Basi tengeneza na mbingu yako pia. Maana ukimkuta mbinguni utahama, useme basi nimeenda kuzimu maana Sikiliza. Huyu kijana ikafika mahali nikaendelea kumuombea, anaendelea kula neno, anaendelea kukua kukua. Siku moja akaniambia, pastor, nataka nije nikuone. Nikamuuliza wapi? Nyumbani kwako. Nikasema hii nayo ni mpya tena. Nikamwambia sawa, utakuja saa ngapi? Akaniambia, ikabidi nika cancel vitu vingine. Sasa nilikuwa na shida ya uchumi. Kuna kitu nilikuwa natarajia Mungu na ilikuwa pesa nyingi, hela ndefu. Sasa akili yangu imevurugika, nafikiria hiyo pesa nitatoa wapi? Nikafikiria hiyo pesa nitaenda kwa fulani, nitaongea naye, nitamrudishia. Nikawa nimejiandaa. Lakini hiyo siku vile aliniambia atakuja, kabla sijatoka nimejiandaa nasubiri aje alafu nitoke. Wakati ambapo amekuja, nikaona kwanza amekuja na shopping, amefanyia mke wangu shopping. Jamani mpendwa, ukienda kwa watu unaenda na kitu, si ndio? Kuna wengine huwa waende na kitu, lakini mtu anabeba choo. Umekaziwa huko, mtu anaingia kwa nyumba ya watu, kitu cha kwanza kuuliza choo ni wapi? Sisemi usiende, lakini sometimes ufanye kama huyu mwingine, binti ameenda, alikuwa amechumbiwa, ameenda kwa baba mkwe na mama mkwe, ameenda kwa wakwe zake, yani tuseme Kenya hiyo Kiswahili inatusumbua kidogo. Wakati binti ameenda kule, kijana amemtambulisha, huyu ndio binti ambaye ninamuoa. Wao amempokelea vizuri. Binti akajisahau, ameenda chooni. Kwenda chooni na binti anasikia kudownload. Binti amefika kuangalia kama kuna maji, choo kile kama ni cha maji, cha nini. Binti amedownload, amemaliza. Kujaribu kuflash, lina nini linamkazia tu macho. Anajaribu wapi? Anakaa baada ya dakika chache kuona kama maji yataingia, maji ndio yamekata hivyo. Binti akaamua, ai, hapa siaibiki. Binti akaona pale kuna kinani, kuna kikopo. Akachukua, akachota, akarusha dirishani. Kurusha dirishani, my friend, naye mama mkwe bahati mbaya ndo anapita. Sasa wewe unajua kile kilitokea. Sasa achana na hayo. Haleluya. So ukienda kwa watu, enda umejipanga. So kilichotokea, huyu kijana akawa amekuja, naona amekuja na shopping, amekuja, alafu sasa nikamuuliza unatakaje, nikafikiri ni ndoto nyingine, maana ni wa mandoto tu. Akaniambia sasa nimekuja kutoa shukurani kwa sababu maombi ambayo ulituombea na vile ulitabiri Mungu atatubariki, amefanya.
Nikasema amen. Akaniambia na sasa ndio nimekuja na hivi vitu unibariki. Akapiga magoti, na nimekuja na hii bahasha pia unibariki. Nikachukua bahasha yenyewe ni nzito, mimi nikajua ndani zile ndoto hajaniambia ameandika. Nikajua hii bahasha imebeba ndoto nzito. Nikamwombea, kabandika mikono, nikambariki. Tukamaliza akaenda. Mimi huku najiandaa mbio mbio nikakutana na jamaa, maana kuna hela natarajia huko. Kabla sijaondoka nikasema ngoja kwanza niangalie bahasha nijue nini kinaendelea. Kufungua ile bahasha nilikuta hela imepangwa. Nikaangalia, nikaona kasi ni vizuri. Nikakuta jamaa ameweka mihela kwenye ile bahasha. Nikaangalia tena hivi naona vizuri. Yaani ile tatizo nilikuwa nayo imesuluhishiwa hapa. Kwa hivyo hata vile nimejiandaa, haya maandalizi sasa yameishia hapa. Hela imekuja. Hapo hapo ilibidi nimpigie simu tena. Umefika wapi? Rudi, rudi, rudi. Maana ilibidi arudi nimuombee upya. Maana maombi yamejibiwa, hapa inabidi tupige maombi mengine upya. Ndio maana nasema wengi wengi wetu tumefukuza Yusufu bila kujua. Kuna mtu Mungu alileta kwa maisha yako, ukamwangalia kwa nje, ukamfukuza bila kujua. Leo utatubu na kumwambia Bwana akuunganishe na Yusufu. Say amen. Sema Bwana niunganishe na Yusufu. Sema Bwana niunganishe na Yusufu. Kama nilimfukuza Yusufu nisamehe. Sema kama nilimfukuza Yusufu nisamehe. Sema amina mtu mmoja. So unaweza kuwa kuna mtu unakaa naye nyumbani, hata kanisani, kumbe huyu mtu ni Yusufu kwako. Kumbe huyu mtu ndo amebeba maongezeko yako. Kumbe huyu mtu ndo amebeba milango yako. Kumbe huyu mtu ndo amebeba baraka zako. Maandiko yanasema ya kwamba wakati huyu mfalme aliona, akagundua mambo yote yanafanikiwa chini ya huyu kijana, akachukua mambo yote akamkabidhi yule kijana. Kuna mtu anaweza kuwa anafanya kazi kwenye frame yako, ile siku ukimfukuza hiyo frame imekwisha. Haleluya. Haleluya. Hebu sema upako kwa njia ya mahusiano. Sema upako kwa njia ya mahusiano. Wapendwa, ishi na watu, uvae viatu. Na mara nyingi tunasema hivi, paka mwenye malengo hamli panya mwenye mimba. Umenielewa? Paka mwenye malengo hamli nini? Panya mwenye mimba. Ishi na watu vizuri, maana watu ndio Bwana ameweka. Mungu anapotaka kumuinua mtu anatumia mtu. Mungu anapotaka kubariki mtu anatumia mtu. Leo ninakuombea neema ya kwamba upako ambao hautazuilika kamwe ushuke juu yako kuanzia leo. Say amen. Mstari wa mwisho tukiwa tumesimama ili nikuombee baraka. Mstari wa mwisho, Genesis 49:22. Unaweza tukasimama kwa miguu yako. Genesis 49:22. Tazama mwenzako mwambie sizuiliki. Wangapi mnatamani upako wa kuongezeka? Yaani kuanzia leo ukigusa kama ni pesa, yaani kama mshahara wako ama kama ulikuwa unapata 200,000, kabla mwaka hujaisha Bwana akawa ameongeza. Kuongeza sio kufanya mara mbili. Yaani kuna ile kujumulisha. Amen, times. Multiplication, kujumulisha. Kama ulikuwa unapata 200,000 inajumulishwa, unajikuta umeingia level ya mamilioni. Wapendwa, unajua kuna level ukianza kugusa pesa zinaanza kuingia za hiyo level. Do you know kwamba kuna baraka ukiona umeanza kubarikiwa? Hapa kuna wengine sasa hivi bado unabarikiwa tu na baraka za buku. Yaani hata ukikutana na mtu anakuambia, nimekumiss. Ai ai ai, ai, chukua kunywa soda buku. Hata ukae miaka 5, jamani, miaka 5 ndugu yangu ulikuwa wapi? Ai, kwa hiyo kunywa soda buku. Baraka zako ni level. Angalia mwenzako mwambie buku. Ama buku njero ukipenda. So unaelewa? Lakini kuna level ya baraka ukifika inavunjwa hiyo, unaingia level fulani. Ukiona umefika level, eti mtu anaweza toka kuangalia hivi akakwambia kesho nione ofisini, anakupatia milioni 1 bila sababu yoyote. Umeanza kushika mamilioni. Sijui naongea na mtu. Ukiona unafika level eti mtu anaweza enda dukani akakununulia gauni ya 500,000 akakuletea. Kuna kitu Mungu anafanya. Lakini wengine hapa hata tu kuokota hela barabarani, hata bahati mbaya tu mtu aingize mkono mfukoni atoe tu buku ianguke, haujawahi.
Kubarikiwa na mtu hivi kuambia shika hii, shika. Haki hakuna. Mwaka huu. Nasema mwaka huu kutakuwa na surprises. Nasema kutakuwa na surprises. Kutakuwa na surprises. Nasema surprises. Kama unaamini nyosha mkono, sema I receive. Sema napokea. Pamoja na bidii yako unahitaji neema ya Mungu. Kama tungekuwa tunaishi kwa sababu tu ya kazi zetu, bajeti zetu hazitoshi. Tunaishi kwa sababu ya neema ya Bwana. Na Mungu anafungua milango kwako. Nasema hatutazuilika mwaka huu. Mtu yeyote ambaye amekuwa amesimama kinyume chako, ukienda kubarikiwa nafunga njia zako, ukienda kuinuliwa nafunga njia zako. Kuanzia kesho tunaanza kumshughulikia. Semina yetu ndio imeanza hivyo. Tunaanza kushughulika na huyu mtu ambaye amesimama mbele zako, anakuwekea vizuizi. Huyu ndio mtu tunamshughulikia kuanzia leo. Sema amen. Kwa hivyo hii sio semina ya kukosa kwa vyovyote. Sema sikosi semina hii. Hebu sema ninaongezeka kwa njia ya mahusiano. Sema ninaongezeka kwa njia ya mahusiano. Sema Bwana Yesu niunganishe. Niunganishe na mtu sahihi mahali. Kama ni kwenye biashara uunganishwe, kwenye masomo uunganishwe, kwenye kazi yako uunganishwe, kwenye biashara uunganishwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Punga mkono, sema thank you Jesus. Asikilize iliyoandikwa alafu tuombe.
Mwanzo 49 mstari wa 20 unasema, Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa,
Yusufu ni mti mchanga mwenye kuzaa. Hapo weka jina lako. Sema Tony ni mti mchanga mwenye kuzaa. Sema tena kwa nguvu, Tony. Aki usirudie Tony. Ama pia ni Tony, okay. Sema Tony ni mti mchanga kuzaa. Katika kawaida unaweza onekana tu ni mtu amepauka, ameparara, lakini okay, hiyo ni Kikenya kuparara, kupauka. Lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni mti mchanga wenye kuzaa. Hebu sema mimi ni mti mchanga wenye kuzaa. Sema Bwana Yesu, nihuishe sasa, nifanye kuwa mti mchanga wenye kuzaa sana. Hey, mwaka huu ninaona vitu vikizaliwa. Mwaka huu ninaona vitu vikizaliwa. Nasema ninaona vitu vikizaliwa. Ninatabiri juu yako kwa jina la Yesu, mwaka huu nenda kaongezeke. Nasema nenda kaongezeke, mwana wa Mungu. Nenda kaongezeke. Ongezeka katika mafuta, ongezeka katika neema, ongezeka katika kibali, ongezeka. Kuna watu Bwana ataleta kwa maisha yako, ni watu ambao watakuvusha kwenye level nyingine. Ninaongea kinabii, ninaongea prophetically. Kuna watu mko hapa, kuna watu Bwana analeta. Bwana analeta mayusufu wengi. Watakuzunguka, watakuzunguka. Utashangaa wanakuvusha. Utashangaa biashara yako inafanikiwa. Utashangaa nyumba yako inafanikiwa. Katika hii huduma kuna mayusufu wanakuja. Kuna mayusufu wanakuja. Wakigusa idara yoyote inaenda. Wakigusa chochote kinaenda. Sema amen. Malizia scripture yetu basi tuombe.
mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani,
Karibu na chemichemi za uzima. Subiri, subiri. Haraka ya nini? Ama umemiss the express? Siku hizi nasikia kuna SGR. Tanzania imebarikiwa. Umemiss SGR, si ndio? Nasikia siku hizi kuna SGR. Tunaingia tu hivi. Ukifumba na kufumbua uko da. Yaani tukisizia tu kidogo hivi. Ukiamka, niko wapi? Da. Haleluya. Tanzania imebarikiwa. So anasema katika chemichemi, chemichemi. Ndio maana Bwana amekuleta hapa leo. Chemichemi. Pandwa hapa, lazima utazaa. Sema katika chemichemi. Sema katika chemichemi. Ya.
matawi yake yametanda ukutani.
Hapo pananipa raha. Matawi yake yamefanya nini? Matawi yake yametanda ukutani. Maliza kama ama limesha. Imesha hapo.
Ndio.
Matawi yake yametanda ukutani. So maana yake ni kwamba Yusufu anawekewa ukuta. Yaani aliwekewa ukuta kwanza na ndugu zake. Wakati walisikia ndoto yake wakamwekea ukuta, wakasema hizi ndoto hazitatimia, wakamtupa kwenye shimo. Akawekewa ukuta tena na wale ambao walimchukua wakamuuza. Katika nyumba ya Potifa amewekewa ukuta, lakini kila mahali akienda matawi yake yanapita ukuta, yanazaa. Yaani unazuiliwa hapa, unazaa hapa. Unazuiliwa hapa, unafanikiwa hapa. Hijo Yusufu alikuwa unstoppable. Hakuwa anazuilika. Ukimwekea ukuta, matawi yake hazuiliki. Yanatanda ukutani, yanazaa. Hapa kuna watu ambao watazuilika. Kuna watu hata wakiwekewa ukuta, wanapanda ukutani, wanazaa. Sema amen. Sema sizuiliki. Ninatabiri katika ulimwengu wa roho, kama kuna kuta zozote umewekewa, haitaharibu maisha yako. Hizo kuta utazaa, matawi yako yatatanda ukutani, matawi yako yatapita ukuta, matawi yako lazima yatazaa katika jina la Yesu. Somebody say amen. Sikiliza hili alafu nikuombee, ama tuombe pamoja. Kuna mahali tulikuwa tumeenda siku moja, tumepangisha nyumba, tukaanza kufuga kuku. Kuku tu wa kawaida vile mtu. Nilienda mahali nikabarikiwa na kuku, nikaambiwa kuku nisimle. Unajua kwanza katika kipindi hichi kuku analiwa na analiwa kimaandiko. Tunamla kabla hajawika. Petro asije akamkana Yesu tena. Kama Petro angekuwa kabila gani huko anapenda kuku? Kama Petro angekuwa ile kabila huko inapenda kuku, sijui ni Wachaga, nafikiri ni Wachaga hivi. Kama Petro angekuwa Mchaga, kuku anawika mara tatu. Kwanza kuna moto hapo. Umeambiwa kuku atawika mara tatu. Anawikaje mara tatu na kuna moto? Angewikia tumboni huyo. Haleluya. Haleluya. So tukawa tumepangisha nyumba sehemu. Nikawa nimeenda mahali nimebarikiwa na kuku, nikaambiwa nisimule ule kuku nimfuge. Nikakuja nikamleta nyumbani. Kwanza na ule kuku mmoja, tukapata mwingine na mwingine. Kuku akaanza kuongezeka. Wakaanza kulalia. Huyu kuku mmoja amelalia, tumeweka mayai ametoka yote. Tumeweka mengine, kuku amejaa kwenye compound. Jirani akaanza wivu. Maana jirani anafuga kuku wake hawaongezeki, wa kwetu wanaongezeka. Kuku akafika mahali mpaka wanataga mlangoni. Yaani mpaka unafungua mlango wa nyuma wa kitchen. Unafungua mlango taratibu. Maana ukifungua kuku wanataga mpaka hapo mlangoni yupo nje. Yaani kuku walikuwa wanajaza mayai kila mahali. Wakaongezeka. Kama ni kula tunakula, lakini wanaongezeka. Kuku wanaongezeka. Ikafika mahali yule jirani akapatwa na wivu. Akaenda akaambia mwenye nyumba ya kwamba wakuku huko wanasumbua, sio wanakula shamba yake. Mwenye nyumba akaja pale akatuita. Akamwita Mama Wisdom na huyu jirani. Jirani anafikiri sasa ndio ameharibu sasa. Huyu Mama Wisdom atambua kuku wake sio anafungulia. Kufika pale yule mwenye nyumba akamwambia yule mama, ninakwambia mbele ya huyu mama, usimsumbue huyu mama na kuku wake usiwaguse, na wewe sitaki kuona ukifuga. Yaani mtu anafikiri anakuendea kichini chini, kumbe ulishamwendea kijuujuu. Sema amen. Kuku akaendelea kuongezeka. Ikafika siku moja, maana alikuwa anachukua mayai, Mama Wisdom anapenda kuoka keki, zingine anachukua anaweka kwenye friji na nini. So siku moja amechukua mayai ameweka kwenye friji na friji iko on. Jumapili imefika asubuhi, Mama Wisdom anatafuta, anasikia kifaranga analia huku. Anatafuta chini wapi? Mpaka ananiita, hebu njoo, unasikia nini? Namwambia sioni sauti ya kifaranga. Anatafuta kifaranga haoni. Akafika mahali aka give up. Maana ametafuta nyumba nzima haoni hapo, kitchen. Ametafuta haoni. Kwenda kufungua mlango wa friji, na friji ni baridi, kifaranga kimetotoa huko. Friji ina ubaridi, mayai yamelala kwenye friji, lakini bado kifaranga ametoka. Inaitwa nini? Unstoppable anointing. Hebu sema unstoppable anointing. Sema upako usiozuilika. Hapa kuna watu watafanya mabiashara kubwa hawatazuilika. Hapa kuna watu watafanya mambo makubwa hawatazuilika. Ninatabiri chemichemi la uzima hapa Dodoma haitazuilika. Hata kama kuna watu wameungana kinyume cha kanisa hili, halitazuilika. Tunasema hata halizuiliki kamwe. Linazaa sana. Linazaa maprofesa, linazaa madaktari, linazaa walimu, linazaa viongozi, linazaa wanasiasa, linazaa wahubiri. Sema amen.
Pia iwe hivyo. Nasema na kwako pia iwe hivyo. Uchumi wako uongezeke sana, pesa yako iongezeke sana. Hautazuilika, hautazuilika. Nyosha mikono yako juu, sema asante Bwana Yesu kwa kunipa ujumbe huu. Bwana Yesu, kama niliwahi mfukuza Yusufu, kama niliwahi mfukuza mtu ambao ulikuwa umemtia mafuta ili mimi niongezeke, leo ninakuomba unisamee. Leo ninakuomba unisamee. E Bwana Yesu, ninaomba acha mafuta ya ongezeko yaje juu yangu leo. Ninaomba wiki hili, yeyote ambaye amekuwa amesimama kinyume cha maisha yangu, wiki hii, wiki hili Bwana Yesu akapigwe, wiki hili akaondoke. Yoyote aliyekamata mafanikio yangu akaachie wiki hii, kuanzia leo aachie, kuanzia leo aachie, kuanzia leo aachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, nipe neema ya kuongezeka, sitazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Ukiwa tu umenyosha mikono yako hivyo juu, Bwana ameniita kwa ajili yako. Wakati tunaanza semina hii siku ya kwanza, nimeweka tu msingi na Bwana atafanya mambo makubwa wiki hii. Kuna vitu vingi vinakwenda kutokea wiki hii. Bwana ameniita kwa ajili yako. Kuna watu ambao mko hapa na Mungu anaachilia mafuta ya ongezeko juu yako. Kuna mafuta ya increase, kuna mafuta ya kuongezeka, mafuta ya ongezeko, mafuta ambayo itasababisha maongezeko, sio kwenye maisha yako tu, lakini pia kwenye maisha ya watu. Kuna watu ambao mko hapa, umekuwa na vita vingi, kumekuwa na upinzani na vita ambavyo umekuwa ukipitia ni kwa sababu ya ile neema uliyoibeba. Watu wameshindwa kuitambua neema uliyoibeba. Yaani katika ulimwengu kuna mtu ambaye yuko hapa, ninakuona katika ulimwengu wa roho umefunikwa, una neema kubwa, lakini ile neema imefunikwa. Maisha yako yamefunikwa. Bwana anakufungua. Mlete tu mbele. Sikiliza. Yuko pia na mwingine ambaye yuko hapa. Walete mbele upesi. Yuko pia na mwingine ambaye yuko hapa. Maisha yako yana upinzani. Kuna watu wanapingana na maisha yako. Kuna upinzani kwenye maisha yako. Maisha yako imejaa upinzani. Kuna watu wameinuka wanapigana na maisha yako. Kuna mtu ambaye yuko hapa, mwaka huu kutoka uanze, kuna vita vingi vimeibuka juu yako. Kuna watu wameinuka kinyume cha maisha yako. Huyo mtu unafunguliwa. Hivyo vita ni shetani amevipanga, vinaachilia maisha yako. Mlete huyo. Jesus. Kuna wengine pia ambao mko hapa, ambao katika ulimwengu wa roho hawa ni mayusufu kwenye familia zao, ni mayusufu kwenye maisha ya watu. Na kuna mmoja ambaye ninaona kwenye ulimwengu wa roho, na Bwana anasema hivi kukuhusu: umekuwa Yusufu kwenye maisha ya watu sana, umesaidia watu sana, na Bwana anasema muda wako umefika wa kuinuliwa. Muda wako umefika wa kuinuliwa. Jesus. Pokea mafuta ya maongezeko, mwana wa Mungu. Pokea mafuta ya maongezeko, ukaongezeke, ukaongezeke, ukaongezeke. Bado yuko mwingine ambaye ninaona kuna vita vikubwa. Kuna watu kuna sura umekuwa ukiona kwenye ndoto. Kuna sura umekuwa ukiona kwenye ndoto. Na kuna mtu amekuwa akipigana na wewe kwenye ndoto. Kuna uchawi, kuna mtu amekuwa akipigana na wewe kwenye ndoto. Kuna sura umekuwa ukiona.
Nafunguliwa. Mlete haraka, tufanye haraka juu ya mtu kwa sababu ya muda. Huyo ambaye amekuwa akipigana na wewe anakuachia leo. Anakuachia today. Anakuachia leo. Anakuachia leo. Anakuachia leo. Anakuachia leo. Anakuachia leo. Mlete huko. Anakuachia leo. Saidieni kule. Iko nguvu za Mungu zinatembea. Ni siku tu ya kwanza ya semina. Iko nguvu za Mungu zinatembea. Power of God is moving. Mungu anasuluhisha matatizo ya watu. Mungu anasuluhisha matatizo ya watu. Kuna mtu nataka niweke mikono juu yake. Una problem kwenye kiuno chako. Na hii problem ilitendeka kwa sababu ya wivu ya mafanikio yako. Wakati ulianza kufanikiwa, kuna kitu uliwekewa kwenye kiuno na kuanzia hapo uchumi wako ulishuka. Yes, huyo mtu anafunguliwa. Fungue. Nasema kuna mtu ambaye kiuno chako kilikamatwa wakati ulianza kufanikiwa. Kuna kitu waliweka kwenye kiuno chako kwa sababu ya roho ya wivu. Ni wivu walikuonea. Na kwa mamlaka na neema ya Bwana niliyopewa, ninatangaza ukafunguliwe. Ninaachilia nguvu za Mungu juu yako. Ninasema uwe huru kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Thank you Holy Spirit. Baba, ninaombea wanao wote walio hapa kwenye ukumbi huu. Ninaachilia neema ya maongezeko juu yao. Hakuna mtu atakayeweza kusimama juu yao. Baba, tunapoanza semina hii, ninaomba utembezi wa nguvu zako. Ninaomba Bwana ukawafungue. Naomba Bwana ukawaweke huru. Kila mmoja aliye hapa, Baba, ninafungua njia zake. Baba, ninafungua maisha yake. Baba, ninasema nguvu zilizomfufua Yesu zikafanye kazi juu yao katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja sema amen. Sema amen. Nyosha mikono yako hapa mbele. Nyosha tu mikono yako hapa mbele tumalize kesi hizi. Tunaenda kuita jina la Jesus mara tatu, watakuwa wamefunguliwa. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Sasa mara ya tatu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Baba, natamka ukombozi. You are free. Jesus name. Free. Nyanyua huyo. Lete hapa. Nyanyua haraka. Tufanye haraka. Mguse huyo, huyo amefunguliwa huyo hapa. She's free. Lete hapa. Free. Nyanyua huyo. Tayari huyo amefunguliwa. Leta huyo hapa. Leta tu. You are free. Yuko huru. Sema amen. She's free. She's free. Nataka nikupe ushauri. Tukutane wiki huko kanisani. Anashangaa yuko wapi? Njoo hapa. Unaitwa nani? Eh? Domina. Mungu amekufungua. Mlete hapa. Huyu kuna mtu amesimama mbele yake. Unanielewa? Kuna mtu amesimama mbele yake. Lakini hapa pepo halina mamlaka. Tukisema amefunguliwa, amefunguliwa. Sema amen. Mnyanyue juu. Niangalie hapa Domina. Sema niko huru.
Kwa damu ya Yesu nimefunguliwa, sitateswa tena, walionitesa hawatanitesa tena, niko huru kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Tuonane kwenye semina, ndio tumeanza kazi. Hii ni wiki ya kazi, sema amen. Kwa hivyo nakushauri semina hii usikose, alika watu tumuone kile Mungu atafanya wiki hii. Mungu akubariki. I love you for free.